Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Yo hayana chotara. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka.
Mama naye unapenda kutukana. Yaani kitu kidogo tu lazima uharibu hali ya hewa.
Ngenga na makunjubo zimetamalaki.
Na hizo semi zako zenye uchafuzi wa lugha.
Heri. Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha.
Oya nyie, oya, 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 oya. Kama kuna kochi kati yenu ambaye anayejua thamani ya jando, akimgusa huyo manzi itakuwa mkunga wake siku ya leo. Kama mnaweza endeleeni kufanya mnachotaka kufanya. Puzi.
Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka. Hakuna makani. Ngenga na makunjubo zimetamalaki. Heri imefarakana nasi. Tumekuwa viweto, uhai wetu uhatihati, lakini bado tunapambana kuisanifu kesho tunayoitamani. Kwa jasho na damu tunaondoa madaraka kwenye njia ya ndoto zetu, ili tuifikie hatima njema. Tunakula kiapo, hatutatamauka hata abra ya uhai wetu ifike tamati.
Hii ni sauti ya utawala, watoto wa mtaa, utawala, utawale, donga mawe. Eti Dayo anatokea wapi? Kanyo anatokea wapi?
Kwa makini wajinga nyinyi.
Walinena wanaojua kunena kuwa hakuna msomi yoyote mwenye shahada ya uzamili au shahada ya uzamivu aliyewahi kutoka mtaani kwetu. Je, wasadiki hilo?
Hapana.
Bila shaka mboni zimeshuhudia. Acha basi nimwahi mama kabla nyayo zake hazijashika njia, ili nielekee kwa mkufunzi.
Zawadi anatokea wapi? Mama Pili anatokea wapi? Mtumwa anatokea wapi? Mwana anatokea wapi? Senti anatokea wapi? Jamani, Manzese. Sukari kulu mabomunda mapupu mabanda mama kolomelo malapulapu vichwa utumbo shingo miguu ya kuku kwa jelo napata supu. Sukari kulu mabomunda mapupu mabanda mama kolomelo malapulapu vichwa utumbo shingo miguu ya kuku kwa jelo napata supu. Tip top darajani, sweet kona mafichoni, highway midizini jama huku kwetu. Wamfuga mbwa uwanja wa fisi, Santoni sisi kwa sisi, Mvuleni na Kilimani, maisha mabovu na Muembeni.
We baba. Wewe, hivi mimi ni wakupewa 2000? Mimi wakupewa 2000?
Tosola combien? Nayebisaki na kopea combien?
Baba, naomba ongeze hela kabla vita ya tatu ya dunia haijatokea hapa ndani. Ongeza hela.
Nde koloba ke olingi osala nga zuwa.
Makubwa. Haya, unaniongelea matokonyo gani?
Tosololaki na kopia combien? Wana nde question na nga. Pe nga réponse nayebaki tosolaki combien. Comprendre?
Hii.
Beki na kopia 2000. Oyebi pe bien. Ok?
Sitaki uniongelee matokonyo yako maduduga yako to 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 to, sitaki kuyasikia. Naomba uongeze hela. Yaani mimi kidawa mimi. Hivi unavyoniangalia, hebu niangalie vizuri. Usiniangalie kwa kuniogopa. Sio akupewa 2000.
Après.
Hivi wewe. Jana si ndio ulikuwa unaongea Kiswahili wewe? Umeongea Kiswahili usiku kucha. Mtoto guu neti, mguu dirisha. Alafu sasa hivi unaniongea toka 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 toka. Vitu gani hivyo unaongea?
Yo tosolaki na kopia combien?
Baba, tuelewane. Ongeza hela ili mambo yaende sawa.
Yo tika nga nanu. Nalobi tika nga. Na kosala mabe, tika nga.
Ndio vitu gani?
Yo tika nga yo. Ah. Pesile na bembe ya koko no nyama. Osima sima nga obi nasomba yango combien? Ape eza mbala suka kosimba nga boye. Oyebi nga bien.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki.
Nakupa, nakupa.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo hayana chotara ndani ya kaya zetu. Mazingira yametufunza udhalala na ubaramaki. Tumefunzwa shahada ya ugendaeka. Hakuna makani, ngenga na makunjubo zimetamalaki. Heri imefarakana nasi, tumekuwa viweto, uhai wetu uhatihati, lakini bado tunapambana kuisanifu kesho tunayoitamani. Kwa jasho na damu tunaondoa madaraka kwenye njia ya ndoto zetu, ili tuifikie hatima njema. Tunakula kiapo, hatutatamauka hata abra ya uhai wetu ifike tamati.
Hii ni sauti ya utawala, watoto wa mtaa, utawala, utawale, donga mawe. Eti Dayo anatokea wapi? Kanyo anatokea wapi? Lexi anatokea wapi? Chisiko anatokea wapi? Huyo Mambi anatokea wapi? Tariki anatokea wapi? Bimasha anatokea wapi? Kondo anatokea wapi? Sodondo mpira wetu, ngumi ndo michezo yetu.
Jamani, njooni muone. Eti kocha. Ha!
Mwenzako anataka kupeleka timu ligi kuu, shoga yangu.
Kwa mpira upi?
Huo huo wa makaratasi.
Okay. Leo man of the match ni Talik. Yeah. Safi. Ukiona timu pinzani imerudisha mpira kwa kipa, basi sisi huku tunatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu kuna makipa wengine wako vizuri mno kuua mchezo. Right? Tumeelewana eh? Yes. Yeah.
Lakini kocha, nadhani hii ndiyo njia rahisi ya kuwafunga kiwepesi zaidi.
Kocha choka.
Hii ndiyo Manzese yetu. Maisha yetu yana thamani ya kipande cha mbacha. Tunguziko na majojo